Leo ni siku nzuri kwa hospitali yetu ya rufaa ya kanda Mbeya, kwamba kutokana na changamoto ya usafirishaji wa sampuli na baadhi ya vitu kutoka hospitali yetu ya wazazi Meta kuja hospitali kuu, sisi viongozi kwa maana ya viongozi wa hospitali kupitia vikao vyetu tukapata wazo kwamba kwa nini tusiwe na pikipiki inayotokana na sisi wenyewe kwa maana ya kuchanga badala ya kusubiri kila kitu kitoke mahali pengine. Kwa hiyo tulipeana hamasa na viongozi wakaweza kuchanga na hatimaye tukawa tumekusanya hiyo pesa 2,300,000 ambayo hatimaye siku ya leo tumeweza kununua pikipiki ambayo sisi tunayo furaha kubwa kwa sababu ni sisi wenyewe na hatukusubiri wafadhili. Na pikipiki hii itatusaidia sana katika kurahisisha utoaji wa huduma kwa maana ya kubeba sampuli kutoka sehemu moja ya hospitali kwenda sehemu nyingine. Wote tunafahamu kwa mfano hospitali ya wazazi Meta iko umbali wa kilomita 3 kutoka hospitali kuu, lakini pia kitengo cha watoto kiko upande mwingine wa hospitali, kwa sababu pana umbali kutoka maabara kuu. Kwa hiyo pikipiki hii itatusaidia sana katika kufanikisha na kurahisisha kazi, na sampuli zitafika kwa gharama ndogo badala ya kutumia gari ambayo mara nyingi ilikuwa na changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo tunayo furaha, lakini kikubwa ni wapongeze sana sana viongozi wenzangu kwa mshikamano na kwa kushirikiana na hasa kwa kujitoa na kuipenda hospitali yao na kuwa tayari kufanya chochote ili hospitali iendelee kutoa huduma nzuri.
Naitwa Francis Rwegoshora, daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na uzazi na mkuu wa kitengo cha Meta katika hospitali ya rufaa ya Mbeya. Kwa kweli kama alivyotangulia kusema mkurugenzi wetu, leo ni siku ya furaha sana kwamba tumepokea chombo hiki, chombo cha usafiri. Hospitali ya rufaa tumefanikiwa sana kuwa na campus sasa tatu. Tuna campus ya hapa na main hospital, tuna campus ya Meta na sehemu ya watoto. Lakini mafanikio huwa yanakuja na changamoto. Tunavyo vyombo vya usafiri ambavyo vinasaidia usafirishaji wa sampuli, usafirishaji wa wagonjwa kati ya hizi campus zote tatu, lakini havitoshelezi, na hasa wakati mwingine tunahitaji usafirishaji wa sampuli wa haraka. Na hapa nimpongeze na kumshukuru mkurugenzi wetu ambaye amezidi kuwa mbunifu kwa kweli kila wakati, na hili wazo lilitoka kwake na sisi tukamuunga mkono na tukaweza kuchanga pesa kutoka kwenye mifuko yetu wenyewe na tumeweza kufanikisha kununua chombo hiki. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba tumekipata hiki chombo na tuna uhakika kitatusaidia, na tunajua kwamba huu ni mwanzo tu. Hakuna anayejua, labda baadaye tutaweza kutoka kwenye mifuko yetu wenyewe kuwa na usafiri na chombo kikubwa zaidi ya hiki. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Kwa jina naitwa Regina Bulali, ni kiongozi mkuu kwa upande wa uuguzi idara ya watoto. Kwa namna ya pekee napenda kushukuru uongozi mzima wa hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya kwa kuweza kubuni kununua bodaboda hii kwa ajili ya matumizi mazima ya hospitali na viunga vyake. Kwa upande wa pediatric, hii itatusaidia kuchukua sampuli kutoka kule pediatric kuleta maabara kuu ya hospitali, na kwa njia hiyo itaweza kurahisisha huduma kwa wateja wetu ambao kwa ukubwa wao wanapata huduma katika hospitali yetu.
Kwa majina anaitwa Caroline Edward Masoli, simamia idara ya maabara. Na tunashukuru sana mkurugenzi wetu kwa utendaji wake uliotukuka kwa kuwezesha kupata chombo hiki, kusaidiana pia na wakuu wa idara. Tunashukuru kwa kuwa chombo hiki kitatusaidia kuweza kutoa huduma kwa haraka. Tulikuwa tuna changamoto kwa idara ya pediatric, Meta, uletaji wa sampuli katika maabara hii hapa ya kanda hospitali ya rufaa, lakini kwa sasa tunashukuru tumepata hiki chombo. Kwa hiyo tunategemea kuzidi kutoa huduma iliyo bora zaidi, kwa kuwa kupitia chombo hiki tutatoa majibu yetu kwa uharaka zaidi. Asante.